Akizungumza na runinga hii, mkurugenzi mkuu katika shule ya msingi ya kibinafsi ya Royal Gate Preparatory School Isaac Wanjala
You should be careful. Ask properly.
ameelezea changamoto ya shule za kibinafsi wanazopitia kwa sasa kama shule kutokana na mgao wa serikali kwa shule za umma na kutelekeza shule za kibinafsi, akisema kuwa licha ya mgao wa serikali bado wao kama Royal Gate Preparatory School wana imani ya kufanya vizuri mno masomoni.
Tuna wanafunzi kutoka chekechea hadi grade ya 9. Tumekuwa na changamoto hiyo kwa ajili ya wazazi wengi wanapofikisha wanafunzi wao katika grade ya 6 wanawatoa mahali hapa kisha wanawapeleka katika public schools. Na hii ni kwa sababu tu ya zile pesa ambazo serikali inaachilia katika shule hizo. Kama private school na kama Royal Gate, sisi tumejipanga na hatuangalii tu pesa. Sisi tuna focus, we are focusing more on the quality of education. Tunaangalia elimu bora, si bora elimu. Na hili linaonyeshwa kupitia kwa njia au mipango ambayo kama shule tunayo.
Hata hivyo, mkurugenzi mkuu huyo Isaac Wanjala Wafula ameelezea kuwa safari ya matumaini katika shule hiyo ya kufanya vizuri mno bado ipo kutokana na mahabara inaendelea kujengwa. Jengo hili ambalo unaliona kwa umbali likisalia muda mfupi tu ianze kutumika, kama vile mahabara, madarasa pamoja na dining hall, jambo ambalo Isaac Wafula amesema kuwa litachangia matokeo bora katika shule hiyo na amelisifia pakubwa.
Tuna maabara ambayo yamejengwa. Hii science lab tunataka kuiequip with all apparatus. Baada ya kuequip na hizo apparatus, tunataka kuwa na kila practicals zinafanyika mahali pale. Na hapa tuna walimu ambao wamebobea sana, ambao wataguide na waelekeza hao wanafunzi katika kufanya zile practicals. Pia ukiangalia kuna dining hall ambayo imejengwa, ambayo sisi kama shule tunataka wanafunzi wetu wasipate chakula chao kisha walie tu kule nje. Wawe na mahali pa kula, wawe na mahali pazuri, na wanapotoka hapo wajiunge na wenzao katika co-curricular activities.
Kutokana na uimarishaji wa miundo misingi katika shule hii, matokeo yanayozidi kung'aa kila kukicha, shule hii haijawachwa nyuma michezoni kama vile mpira wa miguu, mpira wa vikapu, handiboli, kati ya michezo mbalimbali. Shule hii bado haijasalia nyuma.
Kuna uwanja ambao tumeanzisha wa basketball. Mwaka uliopita tulikuwa na wanafunzi wa junior school ambao walifanya vyema sana katika mchezo huu, wakaenda hadi county. Lakini mwaka huu kupitia kwa walimu ambao tunao, tunataka tuwafanye hata zaidi, waende hadi nationals, kwa sababu tuna walimu wazuri, tuna coaches wazuri sana mahali hapa.
Royal Gate Preparatory School ni shule ambayo imeendelea kufanya vizuri masomoni na kuwapeleka baadhi ya wanafunzi katika shule za kitaifa nchini. Licha ya uhaba wa wanafunzi hawa, mkurugenzi mkuu huyo akiwataka wazazi kutupilia mbali dhana ya karo na kuwaleta wanafunzi kwa wingi katika shule hii kwa matokeo bora.
Sisi kama shule tunataka kuwaomba wazazi wetu kuwa walipe hizi karo mapema na kwa wakati unaofaa, ili ituwezeshe kama shule kutuwezesha kufanya na kuendeleza kila mradi ambao tumeanzisha mahali hapa. Tuletee mwanao mahali hapa, maanake Royal Gate, as the motto says, is nothing but the best.
Sani Matano, Mpakani TV, shule ya msingi ya Royal Gate Preparatory School, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.